Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye habari za michezo, na moja kati ya ishu sasa hivi ambayo inazungumzwa sana ni aliyekuwa kiungo wa Dar es Salaam Young African, namzungumzia Feisal Salum Feitoto, kuonekana akiwa amekwea mwewe kuelekea huko pasipojulikana. Feisal Salum Feitoto ameelekea nchi gani? Ukiangalia kwenye peji yake ya Instagram kuna ujumbe ambao ameuandika kwenye peji yake ya Instagram ikiwa inaonyesha kuna timu mpya ambayo ameipata, kuna klabu mpya ambayo anaenda kuitumikia huko ambapo ameelekea. Wengi siku hizi za karibuni wamekuwa wakimuhusisha sana sana Feisal Salum na kujiunga katika klabu ya Azam baada ya mambo mengi kutokea kwamba Azam wameweka dau nono kuhakikisha wanaipata saini ya Feisal Salum. Imekuwa ni kipindi ambacho kilizua gumzo kubwa sana kwa Azam na Yanga kupelekea maneno hayo kwenye vilabu hivyo. Leo hii watu wanakuja kumuona Feisal Salum kwenye ndege, chuma kimeamsha.
Of course hii ni story ambayo imezungumzwa sana kwa sababu hata wanayanga wakisikia Feisal anatambulishwa nje ya Tanzania wataenjoy sana, kwa sababu hata mara ya mwisho mashabiki wamezungumza sana kwamba hatumtaki Feisal, lakini pia zile ni chuki ambazo zilipandikizwa kwa baada ya Azam kusema kwamba wanamhitaji Feisal. Mafanikio ya mpira ni kumuona mchezaji akienda nje. Kwa hiyo hata mashabiki na viongozi wa Yanga watafurahi kuliko vile kwamba Feisal anatoka Yanga anaenda Azam ama anatoka Yanga anaenda klabu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho wataenjoy mashabiki wa mpira pamoja na mashabiki wa michezo.
Unahisi mashabiki wa Yanga na wananchi walikuwa na wasiwasi gani hasa? Kwa sababu sioni tatizo lolote la Feisal kwenda Azam. Wasiwasi wao ulikuwa wapi?
Wasiwasi lazima, kwa sababu unavotoa mchezaji mkubwa ambaye ana kiwango kikubwa ambaye timu inamtegemea kama Feisal, utakuwa na wasiwasi kwamba anaenda kufanya kitu gani. Hasa kwamba siku ambayo mtakutana vilabu hivyo viwili, kwamba Azam ikikutana Yanga, Feisal anaijua vizuri Yanga, lakini pia hata kipa kwenye mazoezi unajua zile mashuti yake anajaribu kupiga mashuti ya mbali, Diarra ataharibu CV yake kwamba mdaka mishale na nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki, viongozi ilikuwa linawaumiza, lakini mimi nimependa baada ya kuona Feisal yuko kwenye mwewe, anaenda wapi? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba amekula dili gani? Ni maswali mengi, lakini nimependa pia Feisal kwa uamuzi ambao ameufanya.
Ameufanya. Wengi walikuwa wanazungumzia hili swala, kila mmoja alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa aina yake. Wananchi wengi walikuwa kwa upande wa klabu yao. Hakuwa hata kuambia kwamba kwa na maslahi madogo kwa hawaelewi. Wao wanavutia kwao. Lakini watu baadhi ya wachambuzi wengi wa soka walikuwa wanaona Feisal yuko sahihi kwa kudai maslahi yake. Sasa safari yake ya leo, kabla ya safari ya leo alikuwepo kule nyumbani kwao Zanzibar. Na inasemekana alishawishiwa na viongozi wengi wa Yanga, lakini hata baadhi ya viongozi wa serikali ambao ni mashabiki wa Yanga walimshawishi sana Feisal arudi tena achezee klabu ya Yanga kama alivyokuwa zamani. Lakini inasemekana kwamba Feisal Salum aligoma kata kata, hakutaka hata kusikia habari za Yanga tena. Japokuwa ilisemwa kwamba kuboresha mkataba wake, yani aongezewe dau lake kutoka milioni 4 mpaka kiwango ambacho wanaamini ni kikubwa, ilitajwa milioni 16 aliyowekewa pale. Lakini Feisal Salum aligoma na kuona kabisa wananchi hao sio watu wazuri. Kama wameanza kunikataa, juzi tu mashabiki wanaimba tu hatumtaki Feisal, basi hao inawezekana hata mbili wakaja kunikataa vibaya kweli kweli, kwa sababu wanakwambia Yanga wana historia sio nzuri ya kuachana na wachezaji wao.
Wachezaji.
Kumbuka hata Ngasa aliondoka, lakini mwisho wa siku Ngasa alikuja kusema kwamba anadai Yanga, lakini pia wapo wengi ambao wamepita pale ambaye inasemekana kuna madai ambayo yako pale. Kwa hiyo swala la Feisal Salum mpaka kwenda Zanzibar kutulia, ilionekana kwamba yeye na Yanga mambo hayaendi vizuri. Na swala la leo la Feisal kuaga kwamba ameenda, kuna sehemu anaenda na amepata timu, itakuwa imeleta picha tofauti tena. Tofauti inawezekana kuna mazungumzo ya kuwa tayari yashafanyika ya chini kati ya Feisal na Yanga.
Unajua ni kama vile Feisal alikuwa na mchongo mkononi, kwa sababu ukiangalia hapa katikati tumekuwa na story kwamba amerudi kambini, lakini baadaye tunamuona yuko Zanzibar anacheza na timu ya JKU.
Zanzibar, yeah.
Ni kama vile Feisal Unaweza kusema ana jeuri, lakini ni kama ni msimamo ambao anao kwa sababu alikuwa na mchongo mkononi.
Anao ya.
Kwa hiyo ni kwamba alipewa pesa, alikula nusu, ndio maana tukapata story kwamba ametuma zile milioni 100 zile.
Mimi kitu ambacho nakiona, tatizo lilikuwa sio kwa Feisal kwenda Azam. Tatizo lilikuwa kama ulivyoanza mara ya kwanza, tatizo lilikuwa ni kwa Yanga. Kwa sababu Yanga alikuwa ni ngumu kumwachia Feisal aende Azam kwa sababu akizingatia sasa hivi kwenye ligi Azam ni mmoja kati ya wapinzani wao. Lakini pia ukaribu wa Azam na mtani wake Yanga, nazungumzia Simba, kwenye uhusiano wa wachezaji ni jambo jepesi.
Uko vizuri.
Kwa hiyo pia walikuwa na mashaka huenda Azam wakishamuuzia wange tena wakaja kumtoa tena msimu ujao kwa upande wa Simba, na ingekuwa ni kitu hatari kweli kweli.
Akaenda Simba. Kabisa.
Kwa hiyo hata hii ya kwenda kwenye timu ambayo bado hatujajua mpaka sasa hivi, inawezekana Yanga amechangia kwa asilimia kubwa sana kwa Feisal Salum kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Kabisa.
Mazungumzo kama alikuwa na mkataba kule, mkataba waliumaliza na kumpa go ahead ya kwamba nenda huko nje, lakini sio hapa Tanzania.
Lakini pia najiuliza kwamba walisema kwamba wamekataa zile pesa wamerudisha. Sasa sijajua kuna nini ambacho kimetokea, kwa sababu hadi unamuona anasafiri maana yake tayari hata Yanga wametoa ile go ahead. Sasa sijajua kwamba Yanga wameamua kumuuza wao ama wameamua kuchukua zile pesa kumruhusu Feisal akajiuze mwenyewe kwamba ametafuta klabu ameenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni swali ambalo tunasubiri tupewe za ndani limekaaje pia.
Yeah. Yote yanawezekana. Inaweza ikawa Feisal amerudisha fedha, ama inaweza ikawa Yanga wamempa ile, bwana wewe ni mtoto wetu, tumekulea, umechezea hapa kwa mafanikio, kwa hiyo wewe nenda salama, hizo milioni 100 na ngapi hizo tutakaa humo humo bwana, kwenye hizo kipindi tulikuwa tunakulipa milioni 4, utafidia humo humo baadhi ya vitu vyako vingine tu kama tulikupunja mtoto wetu, kwa hiyo nenda salama. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea. Ishu kubwa ni kwamba Feisal Salum kutimka kipindi ambacho Kombe la Mapinduzi linaanza tarehe 1, ujue. Yanga inaingia Zanzibar, Feisal anaondoka kama anawakimbia hivi.
Lakini pia kwa upande wa kocha pia Nabi, ilisemekana kwamba amerudi Feisal kwenye kikosi lakini akapewa adhabu kwa maana kwamba ameonekana kabisa ameharibu ile taswira na zile mbinu za kivita za klabu, kwamba unajua klabu inakuwa na mpango endelevu kwamba mchezaji anaposaini kwamba ni mchezaji wao anapewa majukumu kwamba bwana klabu yetu inatakiwa ifike level fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa Feisal ni kama vile ameharibu mipango, lakini ukienda kimaslahi, kwa Feisal yeye ana tabu.
Taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana ni kwamba Nabi, unajua makocha wenzetu huwa wanajielewa sana kwenye mambo ya maslahi, ni maisha ya mtu. Inasemekana Nabi sio kama alikuwa yuko tofauti na Feisal. Baada ya kumuona anadai madai yake, kitu hicho kifanya kwamba hakutaka kumuingiza kwenye kikosi kipindi kile, kwa sababu alijua kabisa Feisal atakuwa hayuko sawa.
Hayuko sawa ya.
Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba aliwaomba klabu wamruhusu akatafute mazingira anapopaweza, kwa sababu hata sasa hivi akicheza atakuwa hana ule utimamu kama zamani, kimwili, kiakili, tayari
Anapoweza. Amevurugwa.
amevurugwa. Kwa hiyo hizo ndio habari ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Nabi alikuwa ameona hivyo, yani kwamba klabu imruhusu tu. Na nadhani hata hizi itakuwa ni taarifa njema kwa wanayanga. Sidhani bwana kijana wao waanze kumchukia, kumuona hivi.
Unajua kwa mtu ambaye anapenda michezo, shabiki ambaye anajitambua, haitomuumiza kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba wasiwasi yao kubwa ni kwamba Feisal asije akacheza hapa hapa Tanzania, kwamba itawaumiza wao kwa sababu uwezo wa Feisal wanaujua vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ikithibitishwa kwamba ameenda kutambulishwa klabu yoyote ya nje ni fahari pia kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Kwa hiyo tusubiri kuona Feisal anaenda wapi, lakini hii posti hata mashabiki wamefurahishwa sana kuona Feisal amefanya uamuzi sahihi, kwa sababu angeenda klabu ya Tanzania Feisal angetangaza bifu kali sana.
Bifu kubwa. Ngoja nikusomee kidogo kitu ambacho Feisal Salum alikiposti kwenye page yake ya Instagram, japokuwa wengi wanakuambia kwamba hili ni dongo ambalo Feisal amewapiga Yanga, yani kama amewatupia madongo hivi. Akiwa kwenye airport, picha mbili ambazo ameziunganisha, moja yuko airport kwenye mlango, lakini pia picha nyingine alionekana yuko ndani ya ndege akiwa amesimama. Aliandika akisema hivi: Alhamdulillah, nimefika salama, tayari kuanza majukumu yangu mapya. Akaendelea kwa kusema kwamba na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe Wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa mipango.
Mm.
Afu akaweka aya ya Qur'ani kwa chini hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani walimpangia mipango yao wamfunge.
Ni kama kuna watu ambao walikuwa wanazuia ili dili lisitimie, lakini
Wanazuia lisitimie. Lakini Mwenyezi Mungu, Feisal Salum ana mazito.
kuna mazito ambayo upande wote wanayo, upande wa Yanga na upande wa Feisal, lakini Feisal ndio amekuwa kipaumbele kuyazungumza, labda kwamba kwa sababu yeye ndo alitamani kutoka, ndio maana anajaribu kuelezea watu wazidi kuelewa.
Kuyazungumza. Ilionekana Yanga kama walikuwa wanambania ni hivi asitoke.
Wao kama klabu, unajua klabu inatamani kuuza mchezaji na wao pate kitu. Kwa hiyo kwa mazingira ya Feisal ni kwamba alitamani yeye ndio ajiuze mwenyewe, kwamba walipe pesa yao alafu hela ya usajili ale peke yake. Kwa hiyo kwa upande wa Feisal yuko sawa, lakini pia kwa upande wa Yanga pia wako sawa, kwa sababu ni mikataba ambayo walisainishiana.
Ni mikataba ambayo walisainishiana. Sasa mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hiyo baada ya issue nzima ya Feisal Salum kutimka kuelekea nchi nyingine kuanza majukumu yake mapya. Kama unavyoona mkononi hapo ameshika passport, kwa hiyo ni safari ya nje ya Tanzania. Acha komenti yako kuhusiana na swala zima la Feisal Salum tuweze kwenda sawa zaidi.